Afisa mfawidhi wa forodha wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kitengo cha kuzuia magendo Ernest Mienda amesema bidhaa hizo zimeteketezwa baada ya kukamatwa na kubainika kuwa hazijasajiliwa nchini na mamlaka husika, hivyo haziwezi kutozwa kodi kwa mujibu wa sheria.
Kwa siku ya leo tumekuja kuteketeza bidhaa mbalimbali zikiwemo vinywaji, pombe kali, kuna maziwa ya watoto ambayo hayaruhusiwi kuingia nchini kwa sababu hayajasajiliwa na TFDA, lakini vile vile kuna vinywaji vya kutia nguvu kama Dragon navyo hazijasajiliwa na TFDA. Kwa hiyo jukumu letu sisi kama customs ni kuviteketeza.
Zoezi hilo la uteketezaji pia limezikumba sigara zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 6 ambazo zimetengenezwa nchini maalum kwa ajili ya kuuzwa nje ya nchi, lakini zimekamatwa zikiuzwa ndani ya nchi.
Tumeteketeza sigara aina ya Sportsman na SM, lakini zilikuwa ni export kuelekea nchi ya Burundi na zingine Zambia, lakini zikarudishwa tena nchini, kwa hiyo zikawa zimekamatwa. Ni rai yangu labda kwa wafanyabiashara na wateja, wanaponunua wawe waangalifu, waangalie stempu ya ushuru iliyoandikwa TRA.
Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA imetoa rai kwa wafanyabiashara nchini kufuata sheria kwa kuuza bidhaa ambazo zimesajiliwa kwa lengo la kulinda afya za Watanzania.
Wafanyabiashara ni naomba wafuate sheria. Kwanza wajali afya ya jamii, kwa sababu unapoingiza bidhaa ambayo hatujui au hatuna uhakika na usalama wake, maanake unahatarisha afya ya jamii. Kwa hizi bidhaa mnazoona zimeteketezwa hapa, zimeteketezwa kwa sababu hatujajua usalama wake kwa mtumiaji. Kwa hiyo ninawaomba wafanya biashara, hebu tufuate sheria, tujali afya ya jamii, tushirikiane na mamlaka kulinda afya ya jamii.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.